Maelezo hapa. Hatuoji mzee. Toka saa 2 asubuhi. Mzee, chukua maelezo.
Mimi naitwa John Nicholas Kubingwa. Tuko hapa kwenye kivuko cha Kigongo Busisi. Kwa kweli kuna changamoto kubwa ambayo ipo adha kwa wananchi ambao wanateseka mpaka sasa hivi, wengine wapo kuanzia asubuhi, hali sio nzuri. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali kwa kuharakisha ujenzi wa hili daraja letu kusudi adha hizi iweze kupungua, maana watu wanateseka, watoto inakuwa tabu. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kuiomba serikali ifanye jitihada kubwa kuharakisha jambo hili la daraja ili wananchi wasiendelee kupata tabu kama hii ambayo inayojitokeza.
Kwa majina naitwa Musamaro Tungera na nimefika hapa mida ya saa 5, mpaka sasa hamna mwelekeo. Ina maana tumepata shida sana hapa, na sisi tunaenda mbali na usafiri wetu uko mbali sana, ina maana gari iko mbali sana kufika na kuweza kuvuka, tunaweza kufika usiku hata wa saa 7 au saa 8.
Kwa jina naitwa Majid Bashiri, nimetoka Mwanza hapa naelekea Geita, lakini nimekwama kutoka saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi. Sasa tunaenda saa 9, ni saa 9 kamili kabisa tunaenda. Imeshakuwa ni jamu, hatuelewi kwa sababu feri moja ilikuwa ndio inavusha watu na yenyewe imeenda kule mbele ikaenda ikakwama. Mpaka sasa hivi tumekwama kuanzia huo muda na hatujui tunatoka saa ngapi. Mimi ambacho naiacha serikali ni kwamba kwa nini vyote vyombo vitatu vyote vikose service? Maanake kama inakuwepo kimoja kinatumika, vingine viwili viendelee kuwa na service, lakini inakuwaje vyote vitatu vife? Alafu sasa hii ndio kivuko cha serikali, inatupa changamoto sasa, tuwe tunavukia wapi? Kama wengine sasa hivi hela zote ambazo tulikuwa tunazo tumeshalipia hapa kwa ajili ya kuvuka kwenda Geita. Sasa hata kama tukiamua turudi tukapitie kule Kamanga, tunapitaje? Hatuna nauli zingine. Ambacho naomba kingine kama ingewezekana, kwa sababu daraja tayari hapo inawezekano wa kupita kwa chini ama kwa juu, wangeturuhusu kwa leo, kwa sababu ni emergency, tukapita tu angalau siku ya leo, ila tuweze kupunguza hii jamu iliyopo hapo, kwa sababu wengine hata hatujui tunaenda wapi kwa sasa.
Kwa majina naitwa Suani Edward. Nimefika hapa saa 1 naelekea Bukoba na gari la Zaa. Toka tumefika hiyo muda tumekuta kuna feri moja tu ambayo inafanya kazi, zingine mbili zote zimepaki, sijui zimekufa. Ndio hivyo, nyingine hiyo na yenyewe imeharibika huko njiani. Sasa hivi hapa saa 9 sijui saa 8 tunasubiria.
Kwa jina naitwa Sarafina Usimndi, naenda Geita. Nimefika hapa saa 1 kamili. Nimeendelea kusubiria usafiri, lakini mpaka sasa hivi sijafanikiwa. Wanasema kwamba zingine zimeharibika, feri zina matengenezo kidogo, nyingine ndio inafanya kazi, lakini imeenda kupata ajali kidogo kule mbele, na mpaka sasa hivi bado haijarudi.
Nafikiri pia kuna baadhi ya madereva wameruhusiwa kuingia engine room kuona kinachoendelea na kilichopo kwenye engine room zetu.
Ndio. Sawa sawa.
Nia kuwaruhusu kuingia kushuhudia ili waweze kupata picha kamili kwamba chanzo cha hali hii ni nini. Unaona? Unajua katika shughuli yetu hapa changamoto yetu kubwa huwa ni moja tu,
Ndio.
magugu maji.
Ndio.
Sasa kwa siku kadhaa magugu maji yametanda hapa, yale malaini laini yale.
Ndio.
Unajua kuna magugu maji yaenda tofauti tofauti, kuna yale kama vichaka, kuna yale malaini kama majani majani. Sasa yametanda hapa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, ama vivuko yetu kwa kwenye mfumo wake wa upozaji kuna kitu tunakiita heat exchanger, ambapo maana yake ni mbadilishano wa joto ili kusudi kwamba injini ziweze kufanya kazi katika joto ambalo ni sahihi. Sasa kilichofanyika,
Ndio.
kilichofanyika ni kwamba haya magugu maji kwa sababu yametapakaa, yalikuwa yametapakaa sehemu za kupita, yanavutwa kwenye hizo heat exchanger au cooling box. Yakiingia humo ndani sasa injini zinakuwa haziwezi tena kupumua. Kitendo hicho ndio ikawa kinasababisha injini kuchemsha, kupata joto la juu ambalo sio joto sahihi kwa ajili ya uendeshaji wa.
Hii imekuwa ikijitokeza na ni mfululizo. Kwa mfano, kwa upande wa MV Mwanza, kila siku ilikuwa ni lazima tutoe, kila siku lazima tufungue tutoe, ndo operation ianze kila siku. Sasa leo na MV Misungwi na nyambo ilikuwa ina operate yenyewe pia yakawa mitali na yameingia kwenye mfumo wa upozaji, nayo pia ikawa imeshindwa kupooza. Na mpaka sasa tunavyoongea, mafundi wataalamu wetu wanaendelea ili kuhakikisha kwamba hizo cooling box heat exchangers zinasafishwa zote, na tayari kwa upande wa MV Misungwi injini moja tayari wamemaliza hiyo kazi, wanaingia injini ya pili. Baada ya kumaliza tuje MV Mwanza na hivyo hivyo, na baada ya hapo basi huduma itarejea soon. Kwa hiyo changamoto kubwa ni magugu maji, wala si kwamba kivuko kina nini wala nini, ila ni magugu maji.
Pengine meneja, kuna jitihada zozote ambazo zinafanyika kuondoa magugu labda kwenye hilo eneo? Maana changamoto ya magugu imekuwa ni ya kila mwaka lazima itokee. Jitihada zilizopo mpaka sasa hivi.
Sasa swala la magugu maji hivi ni viumbe maji, niseme ni viumbe maji, kama ni viumbe maji kwa lugha nyingine, au niseme ni mimea maji. Sasa taratibu za kuyaondoa au kuyatoa, hiyo wahusika ni taasisi nyingine ambao ni watu wa mazingira. Ni watu wa mazingira, lakini wakati huo pia nafikiri wao ndio wana maelezo mengi ya kutosha juu ya kwamba magugu maji yanaweza yakatolewa vipi, kwa sababu pia inasemekana ndio sehemu ya mazalia ya viumbe maji pamoja na samaki pia. Kwa sasa unaweza kusema natoa tu hivi, na hata kuja huwa anakuja na upepo. Upepo ukigeuka analetwa, upepo ukibadilisha mwelekeo anaondoka.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo, yaani si kwamba yatakaa moja kwa moja, hamna. Upepo unaleta, upepo ukishabadilisha mwelekeo yanaondoka tena.
Kwa hiyo manager, nini rai yako sasa kwa wasafiri ambao wanategemea hicho kivuko, kutegemea hicho kivuko hapo Busisi hapo Kigongo, rai yako mpaka sasa hivi ni ipi?
Ni kwamba jitihada zinaendelea, tunaendelea kama kawaida kurekebisha, kwa sababu issue ni kusafisha tu hizo cooling box, si kwamba ni kusafisha tu. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada hizo, tumefungua cooling box zote na ndani tunategemea ndani ya muda mfupi ujao huduma itakuwa imerejea. Basi.
Na vitafanya kazi vivuko vyote, kwa sababu tunaambiwa kuna vivuko kingine mpaka kinapigwa mpaka na upepo kinapoteza kabisa mwelekeo.
Yaani maana vivuko vyote tunavisafisha vyote, kwa sababu changamoto ndio hiyo ambayo tumeiona na ndio inayotuletea usumbufu. Kwa hiyo vivuko vyote vinasafishwa, injini zote, ili huduma iweze kuwa katika kiwango ambacho ni cha siku zote, ambacho ni kiwango cha hali ya juu.